Wamechukua kombe la kuku. Lile kombe la kuku kumbe wao wenyewe wanalitaka. Wameenda kuchukua wao kombe zuri. Yanga akifanya hivi kombe la baya. Kwa nini? Sasa hao hao ninyi watoto wangu. Yaani Simba kazaliwa kwa Yanga. Mimi nawajua tabia zangu. Ila mimi nakuambia mtangazaji, Yanga ataenda Malawi tarehe 10 na jana mtangazaji wetu Alikama amesema tarehe 10 watarudi kambini, watamsikiliza kocha. Kocha akisema bwana mapendekezo yake kukaa pale pale itakuwa jambo zuri. Kocha akisema mapendekezo yake tuende nje itakuwa vizuri.
Na bado tuko maeneo ya Karume na tunaendelea kuzungumza na wadau wengi wa kimichezo. Wakati huu namgeukia mama yangu hapa, naye pia ni mdau mkubwa na shabiki nguli wa klabu ya Yanga. Naenda kupata naye mawili matatu tu ya kimichezo, kwa sababu kinachotuweka hapa ni masuala mazima ya kimichezo, nami napata bahati ya kuzungumza naye. Mama, shikamoo. Mbona kinyonge?
Mimi sio mnyonge.
Mbona au ndo tayari mshaanza kumwogopa mtani?
Mimi simwogopi mtani.
Mbona umepoza sana?
Mimi sijapooza.
Wiki hii mnatarajia kuzindua jezi. Ushajiandaa ama ushaweka akiba ya kwenda kupata uzi wako wa mwananchi?
Mimi nikienda pale nachukua uzi wangu kama kawaida. Sina shida wala sina pesha.
Nadhani msimu huu mtani utamfunika kwenye jezi kama ilivyokuwa msimu uliopita.
Ndio maana akakwambia hivi, mtani mimi kaniogopa kunijezi, ndio maana kamuingiza Sunderland. Kaogopa mtoto yule mdogo Lasi kiboko, yule Lasi anajua kutengeneza jezi. Mimi kwenye jezi sina hata wasiwasi. Injinia yupo fresh kwenye jezi. Anatoa jezi hatari. Ndio maana hata upande wetu wamemkimbia Vunja Bei, kakimbia kwa ajili ya mtoto Lasi. Fundi kutengeneza jezi.
Sasa unadhani Sunderland ataenda kumpindua Lasi?
Yaani huyo Sunderland mwenyewe ninavyokuambia atakimbia. Atakimbia tena. Yaani hao kaza kubadilisha badilisha tu. Yaani mtu mmoja, yani yule mtu mmoja jiwe moja ndege, yani jiwe moja amepiga ndege wengi. Lasi fundi baba mtangazaji. Na jezi zake zinauzika.
Kwa hata kika laki fresh.
Yaani mimi fresh tu, sina shida.
Na unanunua.
Nanunua vizuri tu.
Lakini ndugu zako
Ila mimi nasema hivi, watu wanalalamika jana mwaka huu jezi aliotoa Laxi ya Mikolokolo. Lasi yani amefuata ile hii timu ya wananchi. Unajua hii timu ya wananchi wameitengeneza ile jezi yani ya nembo ya Tanzania. Hata nchi za nje wakinunua ile jezi anajua nimevaa ni jezi ya Tanzania, nembo ya Tanzania. Sio mbaya, sio makorokoro ile.
Au sio?
Eh.
Tukitoka huko, Fiston Kalala Mayele bado ni mvutano na club, bado ni mvutano, bado vuta nkuvute. Nadhani bado anastahili kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga ama ofa mzipokee, mpokee pesa.
Sikiliza mtangazaji wa habari. Mimi nasikiza viongozi wa Yanga walivyosema. Wamekuambia kikosi cha kwanza kiliocheza wa kwanza hawawezi kuwatoa, bali wataongezea kujiandaa na mechi za kimataifa. Sasa maneno ya kusema hivi Fiston Mayele ana ugogolo ugogolo pale kwenye kilabu, mimi sio naona kama vya uongo. Fiston Mayele si tunajua asha alikuwa na mkataba mmoja. Juzi ameongezewa mkataba mmoja, ana mkataba miwili. Na huyo wachezaji wengine akina Bangala, akina Juma Shabani, akina Lamalisa walikuwa na mkataba moja moja, washaongezewa mkataba yote. Sasa wana mikataba miwili miwili. La kunaambia kuna ugogoro pale Mayele ana nani anataka kugogora na viongozi. Mtangazaji habari hiyo aache kuongopea, Mayele bado yupo sana. Na nakwambia mwenyewe mimi nipo tayari kwa nini kuzeekea Tanzania. Toka kuzaliwa kwangu sijapata ladha Tanzania. Mpaka mke Mayele anakuambia mimi nikienda kununua virani tu dukani pale, sitoi hela yangu, washabiki wananinunulia vyakula. Sasa nchi gani? Mume wangu kaa hapa hapa, mimi nipo tayari hata uzeekea hapa hapa Tanzania. Mayele bado yupo Yanga.
Kwa kifupi Mayele haendi kokote.
Haendi popote.
Sasa huyu Lomalisa mbona anasema anataka kuondoka?
Lomalisa haondoki, na ninavyokuambia kesho anaondoka Malawi kuna mechi ya kimataifa, wachezaji wote wapo Yanga. Wewe mtangaza habari wale wakuona. Kwanza mtangaza habari naomba nikuulize kwanza, wale wakuona usajili wa Yanga? Wanatangaza tangaza kwenye vyombo vya habari. Yanga timu kubwa, yani timu kubwa.
Kwanza sisi hapa, mimi nashangaa washabiki wa Simba wanaongea eti panda ndege, panda ndege. Mimi ndabakia pale pale polini kule. Mtangazaji habari unasema polini. Polini tu kuna mafanikio kuchukua makombe mfululizo. Kwanza wewe mtangazaji habari, Yanga ana historia kutetea makombe mara mbili mfululizo. Yaani kachukua makombe matatu mwaka jana na mwaka huu katetea yote matatu. Ni timu ya pekee yake Tanzania kuchukua makombe hayo. Lakini watu wengine hawezi kufanya hivyo baba. Mimi nashangaa nchi yetu, hata Azamu anatuambia ligi yetu kivyetu vyetu. Mwaka jana rais wetu huyu Karia alisema hivi, ligi ya mwaka huu, yani ligi iliyoisha mwaka huu, mfungaji bora tunaangalia magoli bora, tunafuta magoli ya penalti, tunaangalia goli bora, mfungaji bora aliyofunga. Sasa nashangaa Mungu kamlani, watu wametafutiwa magoli ya penalti kuongezea, yani kumpiku Mayele. Sasa mimi hapo kweli mtangazaji, hapo kuna mpira kweli jamani?
Lakini sasa mipira sinaendeshwa na kanuni, labda pengine kanuni zimebadilika.
Kanuni hazijabadilika. Sisi kanuni yetu ya Tanzania. Yaani Kenya wana kanuni yao, Uganda wana kanuni yao, sijui Zambia wana kanuni yao. Yeye alituambia kanuni tumebadilisha, magoli ya penalti tunafuta, tunaangalia goli bora. Sasa kwa nini leo wenzetu leo upande wa pili wanalilia kiatu? Ampe kiatu. Yani mimi naomba nikwambie mtangazaji, yani ni aibu saka Simba timu ni aibu sana. Mtu huwezi kulilia kiatu. Watu wanalilia makombe. Kiatu ni kiatu cha mchezaji. Yani kila kiatu kile sanido kiatu kile kinaenda Burundi, akibaki Tanzania. Mimi Mayele hata kama akikosa kombe, mimi namlilia Mayele. Mayele ananiletea makombe. Kombe ndio muhimu. Hata duniani nzima ukiona mchezaji mwenye akili timamu kama Messi, mtangazaji habari. Messi ni mchezaji mkubwa wa Ulaya. Akasema hivi, mimi nimechukua makombe yote ya Ulaya. Kombe la dunia sichukua, nitakuwa mimi mjinga sana. Mwaka huu nataka nistaafu nichukue kombe la dunia, nijulikane ni bomba la mchezaji. Yule Messi ndio ni akili timamu. Kachukua kombe la dunia, hata kama kastaafu nchi yake kaipeleka kombe la dunia. Ronaldo mwenyewe mpaka anastaafu hajapeleka nani kwa kombe la dunia. Sasa mimi nawaambia mtangazaji habari, Yanga ni timu kubwa. Yaani ni timu kubwa sana. Ndio maana hata nchi za nje watu tunaitwa huko Malawi wapi, timu kubwa inajulikana. Mimi vinaambia eti Simba kacheza fainali. Mambo ya zamani, fainali yenyewe hata haina hata nini wala nini. Mimi najua fainali mwaka huu juzi Yanga kaingia fainali kwa mara ya kwanza. Yaani rais wetu wa kike kaingia madarakani, kaleta mambo makubwa. Toka nizaliwa kwangu sija kuona Simba na Yanga inaingia fainali. Mwaka huu mama yetu Mama Samia katupeleka mbali mpaka Yanga imeingia fainali. Ni kanuni tu. Bila kanuni mimi ningechukua kombe la shirikisho. Ni kanuni tu imenitoa yani. Yaani mimi ningechukua kombe. Hao wenzetu wanasema eti shanga shanga, hao wenyewe wanazitaka. Hao maneno mtangazaji wanakutapatapa. Mwaka jana hivyo vitu wamechukua kombe la Mapinduzi, wakanasema hivi Yanga wamechukua kombe la kuku. Lile kombe la kuku kumbe wao wenyewe wanalitaka. Wameenda kuchukua wao kombe zuri. Yanga akifanya hivi kombe la baya. Mbona nini? Sasa hao mimi watoto wangu. Yaani Simba kazaliwa kwa Yanga. Mimi nawajua tabia zangu. Ila mimi nakuambia mtangazaji, Yanga ataenda Malawi tarehe 10, na jana mtangazaji wetu Alikama amesema tarehe 10 watarudi kambini, watamsikiliza kocha. Kocha akisema bwana mapendekezo yake kukaa pale pale itakuwa jambo zuri. Kocha akisema mapendekezo yake tuende nje itakuwa vizuri. Mimi nasikiliza viongozi wangu wa Yanga la kusema eti wachezaji wanaondoka, huo mtangazaji, ila walisema wachezaji waliokaa benchi ndio wataondoka, kama nani Musonda, nani Kisinda, Beneni Malosoni.
Msonda
Beneni Malosoni ni mchezaji mzuri sana mtangazaji, lakini ni Yanga wanani maovu yake tu wanafanya, lakini hakuna mchezaji mzuri kama Morrison kwa hapa Tanzania hii. Yaani mchezaji yule mimi alinifurahisha kwenye mechi ya hapa. Yule mwingine, mtu mwingine hawezi kufunga goli kama ile. Mtu kaanguka, kainuka aenda kufunga goli lingine. Hawezi.
Lakini Morrison katusaidia kidogo, ila mapungufu yake ndo hayo tu. Ndio maana Yanga amemwacha, lakini ni sio kusema eti hajui kucheza mpira wa Tanzania. Ni mchezaji mzuri sana.
La mwisho tumalizie. Ikitokea kocha Gamondi akasema Fiston Kalala Mayele haingii kwenye mfumo wake, tumtoe kwa mkopo.
Kocha ana akili sana. Na ni kocha yule ametoka kwenye kombe uliochukua kombe la dunia Argentina. Na yule kocha alikuwa anafuatilia sana mechi zetu kila nikicheza. Umenielewa? Mechi zetu alikuwa anafuatilia sana. Hawezi kumweka Mayele benchi, hawezi kumweka Aziz Ki benchi, hawezi kumweka nani Diarra benchi. Kocha ana akili sana, anaangalia, anakuambia hao ni wachezaji ndio watanigia mafanikio na ataendelea kama mfumo alioendelea Nabi.